Mara baada ya kukamilika kwa msimu wa 19 na 20 ambao ulikamilika tarehe 26 siku ya Jumapili mwezi wa 7, na hivi sasa tunatazama, na kama ilivyo ada ni kwamba shirikisho la soka kwa kushirikiana kwa pamoja wanaandaa zile tuzo za mchezaji bora, lakini pia tuzo mbalimbali katika nafasi tofauti tofauti kuweza kumpa yule mfungaji bora ambaye moja kwa moja anafahamika, lakini kumpata mchezaji bora wa ligi kuu VPL. Na huyu ili kupatikana kumeandaliwa mchujo ambao upo, na hii ni orodha ya wachezaji 30 watakaochaguliwa kuingia kwenye mchakato wa kusaka mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 19 na 20, na baadaye watapunguzwa kufika 10. Lakini idadi ama listi ya wachezaji wanaotajwa ni Nicolas Wadada kutoka Azam, Idi Selemani Nado kutoka Azam, Obrey Chola Chirwa kutoka Azam, Abdul Majid Mangaro, Daniel Mgore kutoka Biashara United, Ayoub Lyanga pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Coastal Union, David Luhende, Yusuf Mhilu pamoja na Awesu Awesu kutoka Kagera Sugar. Awesu tayari ameshakwisha kusajiliwa kwa Azam. Waziri Junior ndiye pekee kutokea Mbao na ndiye aliyetajwa kwenye listi hii, lakini Lucas Kikoti, Bigirimana Blaise, Reliants Lusajo kutoka Namungo Football Club, lakini Shomari Kapombe, Meddie Kagere, Aishi Salum Manula, Clatous Chama, Francis Nyambura Kahata, John Raphael Bocco, Jonas Mkude, Luis Miquissone kutokea Simba, Mapinduzi Balama, Deus Kaseke, David Molinga, Juma Abdul, Faisali Salim Toto kutokea Young Africans, Martin Kigi wa Alliance, Darulesh Saliboko kutokea Lipuli, Marcel Kaheza wa Police Tanzania. Hiyo ndio listi ya wachezaji 30 ambao wataingia kwenye mchujo wa kuweza kumpata ama kuwapata wale wachezaji ile top 10 ambao wataingia kwenye mchujo sasa ili kumpata mchezaji nambari 1 ambaye kwa kiasi kikubwa pia huyo ndiye ambaye atachaguliwa kuweza kuingia kwenye ama anazungumzia kuingia kuwa yule mchezaji bora wa VPL msimu wa 19 na 20. Huu ni mchakato ambao mara zote unafanywa ili kuweza kumpata yule mkali zaidi kati ya wale wakali ambao wameingia kwenye hiyo list ambayo imekwisha kuandaliwa, na ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia itaweza kuunda na kuweza kutengeneza kile kinachochukua nafasi. Nipe kura yako pia. Hii ndio orodha ya wachezaji 30 walioteuliwa kuwania tuzo hiyo ya mchezaji bora msimu huu, na kuna aliyesahaulika unadhani, unaweza ukaniambia pia, au nirudie listi hii pia ambayo kamati ya tuzo ya ligi kuu Vodacom imekamilisha orodha ya awali ya wachezaji 30 ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa VPL msimu wa 19 na 20 ambao baadaye watapunguzwa na kubaki 10, kisha watatu watakaoingia fainali ili kumpata mshindi. Wachezaji hao 30 majina yao na timu zao katika mabano pia: Nicolas Wadada, Idi Selemani Nado, Obrey Chola Chirwa kutoka Azam, Abdul Majid Mungalo, Daniel Mgore kutoka Biashara United, Ayoub Lyanga na Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Coastal Union, David Luhende kutoka David Luhende, Yusuf Mhilu pamoja na Awesu kutoka Kagera Sukari, lakini pia Waziri Junior kutoka Mbao. Wengine ni Lucas Kikoti, Birimana Blaise pamoja na Reliants Lusajo kutoka Namungo, Shomari Kapombe, Meddie Kagere, Aishi Salum Manula, Clatous Chama, Francis Nyambura Kahata, John Raphael Bocco, Jonas Gerard Mkude na Luis Jose Miquissone kutokea Simba Sports Club. Pia wapo Mapinduzi Balama, Faisali Salim Toto, Deus Kaseke, David Molinga na Juma Abdul Mnyamani kutokea Young Africans, Martin Kigi kutokea Alliance, Darulesh Saliboko kutokea Lipuli, Marcel Kahita kutokea Police Tanzania. Hiyo ndio listi kamili ya wachezaji wanaotajwa kuwania hiyo tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 19 na 20. Unaweza ukanipa kura yako kama nilivyokuomba kuweza kufanya, kuniambia ni nani anayestahili kuweza kuwa mchezaji bora wa VPL. Niko tayari kuweza kupita na maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika, na kwa kiasi kikubwa tatazama hiyo listi na kuweza kujua nini na kwa kiasi gani utakavyoweza kuchanganua na kuona uimara wa hicho ambacho kimetajwa katika hiyo listi. Na kwa mtazamo moja kati ya wachezaji pia ambao wanatajwa kwamba huenda wakashinda ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Clatous Chama, ndiye ametajwa kwamba huenda akashinda tuzo hiyo. Is the best player of the land, he runs the show. The passing, dribbling, vision, fair, technical swag, finishing. Mchezaji bora huwa anafanya mchezo unaoonekana rahisi na pia hurahisisha kazi ya wachezaji wanaomzunguka. Kwa hiyo tunaangalia kwa kiasi kikubwa kile ambacho kinachukua nafasi na kutazama kwa kiasi kikubwa yale ambayo yanaweza kuwa na mwendelezo mzuri pia na kuwa na mtazamo kwa kile ambacho kinafanywa na kuweza kuingia kwenye mtazamo wa wengi katika uchambuzi wa kina ambao unaweza ukafanywa na kuwa katika kile ambacho huenda kikachukua nafasi na ambayo yanaendelea kuangalia kwamba kama yatakuwa kama mchanganuo mzuri na kuweza kuwa katika mustakabali mzima. Nani kuibuka mbabe mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara 2019 na 20? Orodha ndio hiyo niliyokutajia na wachezaji ni 30, na hafla ya utoaji wa tuzo itafanyika tarehe 7 mwezi wa 8 katika ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam, ambako ndo hapo ambako tafahamu nani kuibuka kinara ama kuibuka mchezaji bora kati ya hawa wengine bora ambao wapo, ama katikati ya wachezaji bora wengine ambao kwa kiasi kikubwa tayari wamekwisha kutajwa, na umeona hiyo listi ilivyokuwa ndefu, wachezaji 30, mwisho wa siku watachanganyiliwa kuweza kuwa 10 ili pia kuja kumpata ama kuweza kumpata huyo ambaye kwa kiasi kikubwa yameendelea kuchukua nafasi na kuwa moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vinatakiwa kufikia kwenye mustakabali wa kumpata yule bora zaidi. Kwa hapo kutajwa kwa Chama unadhani inaweza pia kumpa nafasi zaidi, kwa sababu kura zitapigwa najua, na mchakato utapitiwa, nafahamu. Hili ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vinapeleka mchakato mzima pia kuangalia jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda na kuona namna na jinsi ambavyo hali inakwenda kuwa, kwa sababu ya jinsi ambavyo tuzo hizo pia na kamati ya tuzo pia imetoa majina ya orodha ya wachezaji 30 katika tuzo ya mchezaji wa VPL msimu huu, wakiwemo wakina David Molinga, Obrey Chirwa na David Mgore, Bakari Mwamnyeto na Waziri Junior na Feisal Salum. Sherehe za utoaji pia wa tuzo hizo ambazo nimekuambia itafanyika Agosti 7, sio siku nyingi kutoka sasa. Kwa hiyo nadhani ni moja ya vitu ambavyo nadhani tunaendelea kuifuatilia taratibu pia kuweza kuletea moja kwa moja kati ya vile ambavyo vimechukua nafasi na kufahamu mustakabali wa kile kinachoendelea kuchukua nafasi na kumfahamu mchezaji pia atakayechaguliwa ama atakayefanikiwa kuwa mchezaji bora. Nani unampa kura yako? Unaweza ukaniambia pia hapa kwenye maoni moja kwa moja nikakwambia. Unaweza pia ukaanza kupitia kwa mchezaji mmoja mmoja ukaangalia ubora wake. Chama amekuwa kwenye kiwango kizuri sana kwa kipindi hichi, kwa kiasi kikubwa kwenye ligi kuu. Ndiye mchezaji ambaye amekuwa tishio kwenye pasi za mwisho, ndiye mchezaji ambaye amekuwa akichezesha timu kwa kiasi kikubwa vizuri zaidi, na ndiye mchezaji ambaye amekuwa kwenye kiwango kizuri zaidi kwa kiasi kikubwa kwa kipindi cha hivi karibuni. Tunakubaliana sote kwamba kura zitakazopigwa zikiwa fair, lazima patikane mchezaji bora ambaye kwa kiasi kikubwa atakuwa kwenye kiwango cha hali ya juu. Lakini ingizo jipya kwenye tuzo hizi, ameingia kina David Molinga, ameingia kina Bakari Nondo Mwamnyeto, na hii ni moja kati ya kitu ambacho kinaongeza pia uwezekano mkubwa wa kuona jinsi na namna ambavyo masuala yanakwenda, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo wote tunasubiri kuweza kuona kwamba mustakabali unakwendaje na nini ambacho kinaenda kuchukua nafasi kwenye hili. Lakini kwenye hiyo listi sijaona ama sijamuona mchezaji Bernard Morrison kwenye listi ya wachezaji 30 bora ambao wametajwa, na hivyo ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia nitakuwa amezingatia baadhi ya vitu tofauti tofauti ili kuweza kuiandika ama kuitengeneza hiyo listi ya wachezaji 30 wanaogombania hiyo tuzo. Kumbuka kwamba tayari dirisha la usajili limeshakwisha kufunguliwa, na hivyo pia lazima pia tuweze kufahamu kwamba wachezaji mbalimbali wanaachwa, wachezaji mbalimbali pia watasajiliwa, na hichi ni moja ya vitu ambavyo nadhani kitachukua nafasi zaidi kwa katika msimu huu. Tumesikia kwamba kuna taarifa za mchezaji kwa upande wa kundi wa Msimbazi Simba kwamba wanamtaka Charles Ilanfya kutoka katika klabu ya KMC, na hii ni moja ya vitu ambavyo vimechukua sana nafasi pia kwa kiasi kikubwa na kuwa katika mustakabali mzuri wa kuweza kuzungumza na kuzungumzwa pia kwa taarifa hizi mbalimbali. Yote kwa yote, tuendelee kutazama na kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali zinazochukua nafasi kwa kiasi kikubwa, na moja ya vitu ambavyo vimeendelea kuchukua nafasi kwa hapa Tanzania kupitia Dream Online TV, nitaendelea kukujuza kuhusiana na mchakato mzima wa hizi tuzo za mchezaji bora ambao listi ya wachezaji 30 nimekusomea na naamini umeweza kuipata vyema bila kikwazo cha aina yoyote ile. Hivyo endelea kufuatilia, utajua nani atakayechaguliwa ama kuweza kupewa tuzo ya mchezaji bora katika msimu huu wa 19 na 20. Utabiri wako ni muhimu pia, unaweza ukatabiri hapa kwamba unadhani ni nani ambaye anaweza kuibuka kuwa mchezaji bora kati ya hao wachezaji 30 niliweza kukutajia kwenye listi. Kama umewasikia, pita nao hapo kwenye comment, kisha nitaisoma comment yako. Lakini pia tutasubiri hiyo tarehe 7 mwezi wa 8 ambayo itakuwa ndo tarehe rasmi ya kuweza kutajwa, lakini pia kufahamu mchezaji bora Ambaye ameweza kufanya vizuri zaidi katika msimu wa 19 na 20. Yote kwa yote, kila laheri kwa yote ambayo yanaendelea kufanyika hapa. Kisha kwamba una subscribe, mara baada hapo unaacha maoni yako, nitayasoma moja kwa moja. Naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina la hilo hilo la Kevin Nova. Asante sana.